Kwa jina naitwa Matthew Alexander Mkumbo, mwenyekiti wa tawi la Simba Mafinga. Mchezo wa jana kwa kweli ulitufurahisha, hasa sisi tunaojua mpira, kwamba tulienjoy kwa siku ya jana kwa ule mpira ambao walicheza Yanga pamoja na Somalia. Vile vile nipende kuwapongeza timu ya Yanga au klabu nzima ya Yanga Sport Club kwa kuandaa tu hilo tamasha, kwa sababu lile tamasha lilituburudisha, lakini bado lilileta maana katika scenario ya jamii, kwa kuwa tayari waliguswa na jamii kwamba wenye mahitaji kama Ali Kimara ni wengi. Kwa hiyo na sisi kama klabu ya Simba Sport Club na viongozi wetu tunatakiwa tuige, kwa sababu wenye mahitaji wako wengi. Kwa hiyo mimi napenda niwapongeze watani, walilolifanya ni jambo jema, ni kama dua kwa wao, kwa hicho walichokifanya. Wanaweza wakakiona kidogo, lakini kikubwa sana, kwa sababu yule mtoto bahati nzuri alikuwepo uwanjani jana, alifurahi, alitabasamu kwa kuona kile kilichofanywa na Yanga Sport Club. Kwa kifupi, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kile alichokifanya jana. Hata viongozi wengine wanatakiwa waige, kwa sababu Mheshimiwa Rais kama anafanya kitu kama kile pale, kwa hiyo anaguswa moja kwa moja kwa wale watu wenye mahitaji maalum. Yeye ni mama, yeye ni mzazi, lakini hakuonyesha kuwa nyuma na Yanga kwamba Yanga wameandaa. Nadhani bila kuandaa Yanga mama asingejua kwamba kuna uhitaji huu, lakini ile tamasha limemgusa, na kwa kuwa yule mtoto mwenyewe alikuwepo na akasikia kwamba Mheshimiwa Rais amechangia milioni 15, kwa kweli ni viongozi wa kuigwa, kwa sababu ni mwaka mmoja tu sasa. Lakini kwa kweli hata tasnia ya michezo imebadilika, mfumo mzima umebadilika. Yani tuseme wizara ya michezo imesimama. Kwa hiyo naomba viongozi wengine hasa wa michezo nao wamsapoti mama, kwa sababu mama amekuwa akitusapoti sana. Kwa mwaka mmoja tu vitu vinavyoendelea ni vikubwa kuliko utafikiri mtu yuko madarakani miaka 15. Gemu ya leo dhidi ya Simba Sport Club na Berkane ni gemu ambayo ni tafu. Yaani kwa vyovyote sisi tunahitaji tuiombee dua timu yetu ya Simba Sport Club ili iweze kufanya vizuri, kwa sababu tunachokihitaji zaidi ni pointi 3. Kwa kuwa pointi 3 za ndani tukizipoteza, ina maana tutakuwa kwenye nafasi mbovu ambayo haitatupa matumaini kule tunakotegemea kufika.